Karibu tena mtazamaji. Kuna mtazamaji mmoja hapa mnasema, hujambo Zubeda? Sijambo, natazama nikiwa Kitengela Baraka Estate. Naona hali ya maisha siku hizi inachangia zaidi kwa dhulma za watoto kimapenzi. Unapata mzazi kwa sababu mtoto amefika miaka 16 anaanza kutumiwa kama chombo cha kutafuta pesa ama chakula, na hivyo wanadhulumiwa kimapenzi. Na hali hii imekuwa katika kiwango cha juu sana. Ni meya wa Kitengela Bwana Rotich. Shukrani sana kwa ujumbe huo. Koech Ronald Tuitoeka kutoka Kabarnet anasema, Zubeda, mtu ambaye anamdhulumu mtoto anapaswa achukuliwe hatua kali. Mtoto anapaswa kusamehewa kwa makosa yoyote au apewe ushauri. Mwingine anasema, Zubeda, hujambo? Sijambo. Mimi kwa maoni yangu ni kwamba mtu yoyote akipatikana akimdhulumu mtoto apewe kifungo cha maisha. Huyu ni Caro akiwa Athi River. Mwingine anasema, Zubeda, mtu wa kumdhulumu mtoto itabidi afungwe jela ili awe funzo kwa wengine. Niko Mutisia. Umesema uko Utuneni Secondary School. Shukran sana kwa ujumbe huo. Nixon Kiapi kutoka Northeastern, mtu akipatikana akimdhulumu mtoto afungwe mashtaka, afunguliwe mashtaka na sheria kuchukuliwa dhidi yake. Tuko tukisoma jumbe zaidi leo, tunakushirikishwa kwa kuuliza, ukiona mtu ambaye anamdhulumu mtoto au usikie mtu amemdhulumu mtoto, kwa maoni yako anastahili kuchukuliwa adhabu gani? Tunataka kulijadili swala hili kwa kina kwa sababu tumekuwa tukiangazia visa vingi hasa katika taarifa zetu. Tuko naye Martha Sunda, mkurugenzi mkuu wa Childline Kenya, na Catherine Kimotho, mtaalamu wa haki za watoto katika shirika la UNICEF. Shukrani sana kwa kuwa nasi hii leo, kwa sababu kuna takwimu ambazo tutakuwa tukizionyesha sasa hivi ambazo zinaonyesha ni za mwaka 2010. Tunapoangalia nchini kwa hivi sasa, hali iko vipi kuhusiana na dhulma dhidi ya watoto?
Hali si nzuri, watoto wanaendelea kudhulumiwa na kwa hali ya juu. Kila mwezi huduma yetu ya watoto ya 116 tunapata kesi mpya zaidi ya 100 kila mwezi kutoka pembe zote nchini, na hao ni wale tu ambao labda wako na simu waliweza kupiga wakaripoti. So ukiona takwimu kama hizo inaonyesha kuwa kuna watoto wengi zaidi ambao huenda wanadhulumiwa lakini hawajaweza kuripoti kesi hizo.
Kwa hivyo wakiwapigia simu wanawaambia nini? Nini kimetokea? Visa vya aina gani?
Kuna visa vingi kama atasema labda baba aliniita bedroom kama mama hayuko akanifanyia tabia mbaya, ama mama ananichapa kila siku bila sababu, ama hata nikikosa kidogo ninachapwa, ama wananitusi tu, mimi ni mjinga, oh, nenda kule mamako yuko, labda mamake alifariki. So watoto hawaishi kwa njia nzuri vile manyumbani kwetu, ama hata shuleni. Walimu wanakuwa wana ukatili fulani kwa watoto, labda wana stress zao hatujui, lakini kuna ukatili fulani kwa hawa watoto, wanapigwa, wale wanaonekana ni warembo kuliko wengine, labda wanapewa special treatment, wanapata wamedhulumiwa kingono. Si, watoto hawaishi vizuri katika jamii zetu.
Na Catherine, tukija kwako kama shirika la UNICEF ambalo linahusika sana, linafanya kazi sana kwa karibu na watoto, unaweza kusemaje hali iko vipi kupitia upande wenu?
Pia nitasema kwamba hali ya kudhulumiwa kwa watoto ni mbaya sana. Tunaendelea kuona visa zikiongezeka sana sana. Ningesema kwa wakati huu hakuna utafiti umefanywa hivi karibuni. Ile utafiti ulifanywa ilikuwa mwaka wa 2010. Na hiyo mwaka tuliona visa za watoto kudhulumiwa zilikuwa juu sana sana sana. Ukiangalia kwa watoto wote vijana boys, tulikuwa tunaona 70% ya vijana na 76%, 76% walikuwa wamedhulumiwa kabla wajafika miaka 18. Kusema either walikuwa wamechapwa, ile tunaita physical violence, ama wamedhulumiwa kimapenzi kama defilement, ama emotional, yani kihakili, kutusiwa, kutukanwa, kunyimwa chakula. Kwa hivyo hiyo study ilionyeshana kwamba kesi ziko mingi. Na hiyo ni 2010, lakini kila siku tunaona mashtaka ya watoto kudhulumiwa hata katika Nyumbani, na nadhani tumesoma sana kwa gazeti, kwa TV, na wazazi wao, mama ama baba. Unaona watoto wanachomwa kwa sababu wamepoteza shilingi 10. Unaona pia wengine wamechapwa, wako na vidonda huku kwa mgongo ama huku chini. Pia wengine shule ndani. Shule tunajua kwamba sheria imekataza watoto kuchapwa kwa shule ama nyumbani, lakini unaendelea kuona pia kuna watoto hata wanakufa. Na vile ulisema, shirika la UNICEF imeangalia data zote, utafuti wote dunia nzima, inaonyeshana kwamba mtoto mmoja hufa katika dakika 5. Yani for every 5 minutes mtoto anakufa kwa sababu ya either amechapwa ama amechomwa ama amedhulumiwa kimapenzi. Kwa hivyo hizi kesi za watoto kudhulumiwa ziko juu sana sana, na lazima tufanye jambo.
Na tukirudi kwako, mnapoangalia visa hivi ambavyo vinaletwa kwenu, ripoti ambazo zinapigwa, hali iko mbaya zaidi wapi? Mashuleni, nyumbani, ni wapi hali inaonekana iko mbaya zaidi?
Hali inaonekana kuwa mbaya zaidi nyumbani. Utapata more than 80% ya dhuluma dhidi ya watoto inafanywa na watu ambao wanajulikana na huyu mtoto, wazazi wake, ndugu zake labda, majirani. So anakuwa hana usalama pale nyumbani zaidi hata kuliko shuleni. Shuleni pia si eti ni kuzuri, lakini ukipima, ukikompea nyumbani na shuleni, nyumbani ni mbaya zaidi.
Na inakuwaje mnapoangalia katika huu utafiti, labda mmesoma hata zaidi kujaribu kuelewa, inakuwaje mtu wa karibu naye, mtu ambaye anakujua ndiye anakudhulumu zaidi? Ni kwamba wanachukulia wewe ni mtoto wangu, ni mali yangu, naweza fanya kazi nayo vile nataka, au nini hasa ambacho kinasababisha mtu wa karibu ndiye anamjeruhi na hata kumuua mtoto wake?
Kuna huenda ikawa huyu mtu anakujua zaidi. Na kuna visa ambavyo utapata labda baba na mama wamekorofishana, na wao wazazi wanajua roho ya mama labda ni huyu mtoto ama roho ya baba ni huyu mtoto. So akimdhulumu huyu mtoto huwa amemuumiza mwenzake kwa njia nyingine bila kumuumiza yeye mwenyewe physically. So kuna hizo kesi unapata baba labda amelala na msichana wake ati ili mama asikie uchungu aumie kwa sababu ya vita vyao tu katika familia. Na pia unapata sababu wanakaa kwa nyumba moja, so wanaishi katika environment ile ile, wanakula pamoja, wanalala labda pamoja in the same house. So inakuwa rahisi kwake kuwa na power play, anamuintimidate huyu mtoto sababu huyu mtoto anajua huyu ndo baba yangu, akisema basi tunatenda, unaona? So mtoto anakuwa amefinyika, lakini sababu huyu ni baba yangu nitafanya nini? Anakubali tu. Ama anakaa tu anachapwa, anashindwa sasa hata nikisema chochote nitaenda wapi? Hapa ndo kwetu, nimelelewa hapa, nimekulia hapa. So anakuwa ameizoea hiyo mazingira ambayo anadhulumiwa. Wengine hata wanaona sasa ni kawaida, ni sawa tu, hata asipodhulumiwa, asipopigwa, anashindwa na leo kuna nini?
Kuna shida gani?
Sababu ashazoea, imekuwa ni kawaida. Ama amedhulumiwa kimapenzi sana mpaka imekuwa ni kawaida, anashindwa watu wengine hawapitii haya, si ni kawaida, this is how it should be. Hiyo ndio inakuwa ideal picture yake.
Na Catherine, nikija kwako bado tukiwa katika hili swala la watoto kudhulumiwa, wanachukulia hali ni ya kawaida. Je, mnapozungumza nao kule nje, wako na sauti, wanapaza hiyo sauti yao au wanaogopa kusema dhuluma ambazo wanazipitia? Je, wanazungumza au ripoti ambazo mnazipokea kutoka kwa watu wazima au ni watoto?
Tuseme watoto, inategemea. Kuna pahali watoto hawatakikani kuongea. Wanaambiwa you are here to be seen, not to be heard. Yani mtoto hajapewa nafasi ya kuongea. So kuna boma tunajua ziko vile. Na pia kuna shule tunajua watoto wanafunzi hawaongei at all. Lakini pia tunajua kuna pahali watu wamefungua avenue za kuongea. Kwa hivyo utaona kuna pahali wazazi tangu watoto wakiwa wadogo washawaelimisha wawe wanawaambia jambo lolote likifanyika, aidha kwa ndugu zao wakubwa ama mfanyikazi wa nyumbani ama kwa jirani.
Mm. Mm.
Kwa hivyo inategemea, lakini sana sana tushaona na kuna sasa inaonekana wasiwasi tukisema hii namba 116, unajua hii namba mtoto anaweza piga simu akiwa pahali popote.
Mm.
Tunaona watoto wengi wanaweza kupiga hiyo simu.
Naam.
Lakini pia kwa shule zingine wameweka visanduku, boxes, wanaziita talking box.
Mm. Mm.
Utakuta watoto wengine wanaandika na wanaandika hapo ndani, wanaweka kwa kisanduku, wanasema ninajua mtoto fulani anachapwa nyumbani ama anadhulumiwa na wazazi wake.
Mm.
Lakini tuseme pia tunaona ikiendelea, lakini pia tunahimiza serikali na tunafanya kazi na serikali sana sana ili waweze kuwa na nafasi, kupea watoto nafasi, kwa sababu pia katiba imesema watoto lazima waparticipate, wapewe nafasi.
Mm.
Na tunaona kama Department of Children's Services kwa mfano wametengeneza county assemblies za watoto.
Mm. Mm.
Yaani watoto ukutana sana sana mwezi wa 4 ama wa 8, wanasema ni nini inaendelea kwao.
Mm. Mm.
Na niseme kwa ukubwa si kwamba wanaongea sana, lakini tunaona hiyo nafasi ikifunguka hivi karibuni tunaona ikifunguka.
Mm. Naam, na tulikuwa tukiangazia mengi zaidi. Je, kama wazazi, wewe binafsi umempatia mtoto wako nafasi ya kuongea na kukueleza kile ambacho kinamsumbua, na ni vipi ambavyo tunaweza kuwanusuru watoto ambao wanapitia dhulma katika jamii? Tutakuwa tukirudi na mengi zaidi muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.